Wanaita Wasabato, sijui mitume, zote hivyo ni vikundi vya uasi. Tuende kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 42. Kuna maandiko yanasema hivi: Bwana akukupa wewe ujumbe wa kuwaita Waadventista wa Sabato kuwa ni Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake. Sababu zote unazoweza kuzitoa haziwezi kuwa na uzito kwangu juu ya somo hili, kwa sababu Bwana amenipa nuru dhahiri na thabiti ambayo inapingana na ujumbe huo. Ninajua kuwa Bwana analipenda kanisa lake. Sikiliza hii. Ninajua kuwa Bwana analipenda kanisa lake. Halipaswi kuvurugwa au kuvunjwa vunjwa, kuunda vikundi vidogo vidogo vinavyojitegemea. Hakuna muafaka hata kidogo katika jambo hili. Hakuna ushahidi hata kidogo tu kwamba jambo hili litatokea. Sidhani mpendwa mtazamaji kama hayo yanakuingia kichwani. Anasema Mungu hajampa mtu ujumbe yeyote, hawe ni mchungaji, hawe ni mwinjilisti, hawe ni mkuu wa huduma, hawe ni yeyote, hawe ni msomaji, hawe ni mtafiti mkubwa wa maandiko, yeyote hajapewa ujumbe wa kuliita kanisa hili la Waadventista wa Sabato Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwenye hilo kanisa kwamba limeanguka. Hakuna aliyepewa ujumbe. Anasema sababu zozote ambazo huyo mtu anaweza kutoa, iwe ni mchungaji, iwe ni nani, anaweza kutoa sababu yoyote. Unajua sababu yoyote, yani sababu iwayo yote, yani sababu yoyote inaonekana kuwa ni kubwa kuliko yote, sababu yoyote anaweza kuitoa kuhusu kanisa la Mungu.